Karibu mtazamaji, na sasa tuangalie vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo, ambapo moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele nasema kwamba nitachukua mashamba yasiyotumika, ahidi kuyagawa kwa wakulima wafugaji wasio na maeneo, asema anajivunia Rais Kikwete na marais wote wastaafu. Hiyo ni kauli ya Magufuli, mgombea urais kwa tiketi ya CCM. Msipige kura kwa ushabiki, asema Mzindakaya. Serikali kuokoa bilioni 2.5 taasisi ya moyo tayari imeshatibu wagonjwa 14,000 hadi sasa. Nchi za EAC kulipia matibabu ya watoto 60 kila mwaka. Gazeti la Jambo Leo, ahadi hewa marufuku, asema Magufuli, asema atawatumia Mwinyi, Mkapa, Kikwete, Karume, lengo ni kufanikisha mambo muhimu kwa maslahi ya nchi, kuwanyang'anya ardhi vigogo wa serikali na wafanya biashara. Lowassa kuwalipa wakulima mara mbili. Taasisi ya moyo kuokoa mamilioni ya Watanzania. Tuangalie gazeti la Majira ukurasa wa mbele, CCM wafichua siri ya Lowassa, waanika sababu za Sumaye kuhamia Ukawa. Ole Sendeka Lusinde waongoza mashambulizi. Dr. Shein asema wapinzani wataisoma namba. Natosha nita wajali wanyonge, asema Magufuli. Lissu amfagilia Lowassa, Msindai wote wamfagilia Lowassa. Dr. Slaa naye asema rais fisadi hatufai, ajibu tuhuma zilizotolewa na Kamili Ukawa. Gazeti la Nipashe, Lowassa aiteka ngome ya CCM mjini Tabora, moja ya ngome imara ya CCM. Shughuli zilisimama kwa saa 6 huku umati ukijitokeza kumsubiri ukivunja rekodi za mikutano ya Ukawa. Magufuli kurudisha ardhi iliyoporwa. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, jinsi Dr. Slaa alivyonaswa, video iliyonyofolewa katika kamera za usalama yatibua kila kitu. Kikwete kunisafishia njia, asema Magufuli. Ataangazia kina mama, atawaangazia kiama, awatangazia kiama vigogo wanaomiliki ardhi kubwa. Haya, tuangalie gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nasema kwamba ninatosha, Lowassa asimamisha Tabora kutua da kesho. Sumaye naye asema CCM ijiandae kupokea mabadiliko. Gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele nasema kwamba serikali ya Tanzania inaokoa kiasi cha shilingi bilioni 2.5 kwenye gharama za upasuaji wa magonjwa ya moyo. Vilevile katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Abdurahman Kinana anasema mgombea urais kwa tiketi ya CCM endapo atapata ridhaa ya wananchi atashughulikia swala la wezi wa ardhi. Vilevile Lowassa naye asema atawainua wakulima wa tumbaku. Gazeti la The Sunday News ukurasa wa mbele nasema kwamba CCM yatangaza maboresho yatakayopelekea kupata ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba. Mgombea urais kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema atagawa tena ardhi tengefu kwa wakulima. Na vilevile mgombea urais vyama vinavyounda Ukawa naye anasema ataboresha elimu katika ngazi tofauti tofauti. Mtazamaji, sasa tuangalie upande wa burudani na michezo. Naanza na gazeti hili la Sunday News Sports, nasema kwamba timu ya taifa Taifa Stars yatoka sare na timu ya Nigeria Super Eagles yapongezwa, ingawa wadau mbalimbali wametoa maoni kwamba inapaswa kukaza msuli zaidi. Na vilevile timu ya taifa wanawake Twiga Stars kukabiliana na Ivory Coast katika mchezo wa ufunguzi wa kundi A wa kufuzu michuano ya All African Games. Tuangalie upande wa magazeti haya mengine. Gazeti la The Guardian michezo nasema kwamba Mkwasa afurahia kiwango cha Stars baada ya kutoka sare na timu ya Nigeria Super Eagles katika mechi ya mchezo wa kundi G wa kuwania kufuzu fainali za African za AFCON mwaka 2017. Gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo nasema kwamba Stars ni ile ile ya bano Nigeria uwanja wa Taifa, Makamba achafua hali ya hewa. Gazeti la Mtanzania, bahati yao. Hapa ni inaonyesha mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta kulia akiwania mpira na mchezaji wa Nigeria William Egoko wakati wa kuwania kufuzu fainali za Afrika.
Lowassa aibua mapya taifa. Gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo nasema kwamba bahati yao Twiga Stars uwanjani Congo Brazzaville ni leo, kitaeleweka. Gazeti la Majira michezo, Stars yashindwa kuokota dodo dhidi ya Nigeria, yalazimishwa suluhu uwanja wa Taifa. Jambo Leo nasema kwamba tumewakosa bahati yao, Stars ya walaza na viatu Nigeria, Ujerumani yashinda Ugiriki hoi. Tuangalie gazeti la Habari Leo upande wa michezo, Stars yabadilika da Twiga Stars Ivory Coast mtihani mkubwa leo, Yanga kambini siku ya Jumatano. Na sasa tuangalie magazeti ya burudani na michezo. Naanza na gazeti lili la The Sports ukurasa wa mbele anasema kwamba Simba ipo kamili, Italia kuanzisha kadi ya kijani uwanjani, na vilevile Pogba aikataa Chelsea, Kafu ya ibana ZFA, ushiriki wa kimataifa njia panda, TFF yairuka Kimanga. Tuangalie kwa kurasa za nyuma, anasema kwamba siwafikii Messi na Ronaldo, asema Hazard sitaki Chelsea. Huyu ni nani? Kiungo wa kimataifa wa Ufaransa Paul Pogba amesema hawataki Chelsea. Gazeti la Sport Starehe ukurasa wa mbele, msikie Plajim Simba Kidali Po aisee babaangu Nigeria wamekata. Huyu Ambwetema. Gazeti hili linasema kwamba Olesei amuita Msuva. Tuangalie kurasa za nyuma za gazeti linasema kwamba mashabiki wamchezesha Messi na vile vile bosi wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson ametoboa siri ya kusema Wayne Rooney mara mbili alikataa kutua Old Trafford. Tuangalie gazeti la Star Sports ukurasa wa mbele nasema kwamba Simba sasa kamili kwa mikiki mikiki, wamesalimika. Hiyo ni kauli ya Taifa Stars. Vile vile CCM Ukawa wanogesha kocha Yanga aitafutia dawa Coastal. Kurasa za nyuma gazeti hili wataisoma namba. Huo ni msemo. Msemo kuwa wataisoma namba kwa sasa hapa nchini ni maarufu kutokana na wimbo wa Chama cha Mapinduzi. Na vile vile unatumika pia katika michezo. Twiga Stars kuivaa Ivory Coast leo. Gazeti la Sports Leo, Simba hesabu zao zimekubali. Yanga hii itafanya makubwa ubingwa. Tuangalie kwa kurasa za nyuma, Ujerumani yakaa pazuri Euro 2016. Real Madrid ya mwaga fedha kusaidia wakimbizi. Tuhitimishe kwa kuangalia gazeti la Paa la Dimba, nasema kwamba kazi imeanza, Simba yaifanyia umafia Yanga ligi kuu, na bahati yao Nigeria, kocha wa Yanga afanye makubwa nchini Togo. Lionel Messi, Sergio Aguero watupia 2-2 Argentina, ilikuwa 7-0 Marekani. Kwa kurasa za nyuma nasema kwamba imefichuka, Mendes alitia mkono dili la De Gea Madrid. Na vile vile Messi, Aguero watupia 2-2 Argentina. Inasema kwamba striker Lionel Messi na Sergio Aguero juzi katika kila mmoja alifunga mabao mawili wakati timu yao ya taifa ya Argentina ilipoibuka na ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya Bolivia katika mechi ya kirafiki ya kimataifa ya kujipima nguvu kabla ya kuanza kwa kampeni yao ya kusaka tiketi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia. Rooney atoa aota kombe la dunia. Mtazamaji, hivyo ndo ninahitimisha uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo. Sina la ziada, nikutakia siku njema. Jina langu ni Upendo Msuya. Asanteni na Jumapili njema.